Ya, kwanza niwaambie wanayanga, sare ni sehemu ya mpira, ni sehemu ya mchezo. Nitashangaa sana nikiona mwanayanga analalamika, analaumu wakati sare ni sehemu ya mchezo, hatujafungwa. Umenielewa eh? Prisons, kama mnakumbuka msimu uliopita namna ambavyo alivyokuwa strong na sasa hivi ameimarika zaidi. Hakuna timu iliyomsumbua raundi ya kwanza isipokuwa ni Yanga. Lakini amejiuliza, amejifunza, amekuja kuiheshimu Yanga na amekuja leo akiwa kama msehemu tu ya kupaki basi. Mpira wake wote ulikuwa anacheza ndani ya 18 yake. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa kupaki basi, kwa kutafuta pointi moja. Lakini niseme hayo yote amechagizwa na waamuzi wa leo, umenielewa? Line 2 na mwamuzi wa kati, mawasiliano yalikuwa mabovu ambayo alikuwa anatupa sisi sometimes sisi tupo kwenye advantage ya kwenda kufunga, unakuta anapigwa filimbi from nowhere. Sasa mwisho wa siku mpaka unajiuliza hivi nipo msimu mpya au nipo msimu uliopita? Kwa sababu tumekuwa tukilalamika mara kwa mara msimu uliopita kwamba jamani, waamuzi wetu wajirekebishe, tukajua labda uwezo wao ni mdogo au labda wanafanya kusudi au labda wanatumika. Sasa mpaka leo hicho kitendawili hakijapatikana. Walikuwa wanatuambia sisi msimu uliopita kwamba Yanga yenu haiko sawa. Yanga hiyo hapo imesajili ina Tuisila Kisinda na Michael Sarpong, tufanye nini? Tunaleta wachezaji wazuri wa Tanzania wapate burudani, tuitangaze ligi yetu. Wanakuja watu uwezo hawana wa kuchezesha mpira. Sasa mwisho wa siku kama vipi tutafute basi hata marefa sehemu nyingine, lakini sio hawa. Mimi nakwambia kweli, hata ningekuwepo mimi pale, umenielewa? Ningekuwa mimi pale ndo nachezesha Yanga angeondoka na ushindi kwa sababu ya mazingira mpira wenyewe jinsi ulivyokuwa. Lakini sio huyu mwamuzi ambaye amekuja na matokeo uwanjani. Anakuja analazimisha sare. Kaniharibia shughuli.
Matokeo haya ni kwa ajili ya waamuzi, yani ndio maana mmepata sare.
Yaani sio kwa sababu nimesema hivi, mwamuzi ni sehemu ya mchezo. Umeelewa? Subiri, subiri, subiri. Mwamuzi ni sehemu ya mchezo. Mwamuzi anaweza akapelekea wewe ukapata matokeo mazuri, lakini pia anaweza akapelekea wewe ukakosa matokeo mazuri. EF amecheza na Simba leo. Umeelewa? EF ile mechi ilitakiwa ishe kwa sare ya 2-2, lakini mtu kakataliwa goli ambalo ukiliangalia upati logic kwamba hili goli kwa nini linakataliwa. Kwa hiyo mwisho wa siku EF atalalamika, Yanga italalamika, ndio tutarudi kule kule msimu uliopita, atasema sisi walalamishi, kitu ambacho sisi hatukitaki. Umeelewa? Sisi nataka wao waje wazingatie kanuni zao zinazoongoza, alafu waione Yanga kama itapata sare katika uwanja wa nyumbani. Njooni Jumatano, tumeshawaambia hatutakubali this time. Tumewambia waje Jumatano wachezeshe kama walivyochezesha leo.
Jimmy, unaamini waamuzi wamewanyonga au ni uwezo wao mdogo? Wewe unaamini katika
Waamuzi uwezo wao mdogo, sio kwamba wametunyonga, yani wao wanajiona wako perfect, lakini kwa watu sisi ambao tunakaa nje tunatazama mpira, unaona kabisa mwamuzi hii mechi imemshinda. Hivi wewe kasi ya Tuisila Kisinda na Michael Sarpong, huyo mwamuzi gani anaweza kukimbizana nao? Ndio maana nakwambia yeye hayuko sehemu ya tukio, anashangaa tu mpira umetoka, line 2 anakwambia kona, mwamuzi anakwambia urushwe au upigwe. Sasa unaona kama vitu vinachanganya changanya. Leo bwana wameniharibia shughuli. Mimi nilikuwa na kazi maalum, mechi ya leo ndo nilikuwa nimejiandaa. Yule dada, cha kwanza mfukuze Haji Manara. Huo ndio ushauri wangu namba moja, kwa sababu nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Mambo ambayo anayofanya Manara sio ya kimpira. Juzi kati tu hapa ameenda kwenye kituo cha redio, ameongea maneno ambayo hapaswi kuyazungumza katika redio. Umeelewa? Upaswi kwenda on air. Nyinyi mmesoma, mnajua namna ambavyo elimu inavyopatikana kwa ugumu kabisa ya tasnia hii ya uandishi wa habari. Lakini yeye anakuja anawanyanyasa waandishi wa habari, anawatukana, anawadhalilisha, anawakejeli. Sasa hayo ni mambo gani katika mpira? Mimi pamoja na ushabiki wangu huu, lakini siwezi kumkejeli mwandishi wa habari, na mheshimu kwa sababu mimi nimepita chuoni, najua assignment ni nini, najua coursework ni nini, umeelewa? Najua UE ni nini. Yeye havijui hivyo, kwa hiyo hawezi kuheshimu mwandishi wa habari ambaye ameenda chuoni, ametumia muda mwingi kusoma. Umeelewa? Ndio maana anawadhalilisha. Na mimi nitashangaa kusema kweli kama nyinyi waandishi wa habari mtaendelea kufanya naye kazi, hapo ndo nitaona kumbe na nyinyi anawakanyaga. Ni muda wake sasa hivi apumzike, umri umekwisha kwenda, umenelewa? Atafute kuni aote moto. Huku katika mpira sasa hivi hakumfai, ndio maana ana paniki, ndio maana anaongea maneno ambayo hayapo katika mstari, hayapo katika tasnia yetu sisi. Uwezo kuzungumza vile kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo ajitokeze, edha waombe msamaha, lakini akiuchuna na nyie mpigeni pini, mpigeni spana. Siko umeelewa? Kwa hiyo hiko ndo cha kwanza naenda kumshauri. Na hata juzi tu nilisikia bodi pia ilimshauri kwamba huyu mtu sasa tunaenda vipi? Hebu fikirieni swali lingine tu la msingi ambao ni logic. Wewe umeajiriwa Na mwajiri wako ambaye yeye anatengeneza bidhaa za vinywaji, umeelewa? Alafu wewe unaenda kuwa ambassador kwenye kampuni nyingine ambayo na yenyewe inatengeneza vinywaji, competitor wa bosi wako, inaingia akilini? Kwa hiyo vitu lazima nimshauri Barbara nitakapokuwa naye sasa. Mambo mengine siwezi kuyazungumza hapa kwa sababu yatakuwa yafaa.